Na mtazamaji wa Tanzania Safari Channel, karibu kwenye kipindi maalum moja kwa moja kutokea viwanja vya Sabasaba hapa Dar es Salaam. Mimi ni Halid Gangana. Ilikuwa tarehe 7 na leo ni tarehe 8. Jana walikuwa watu wengi sana, pengine kwa sababu ya ile Sabasaba yenyewe, ila pia leo wamefurika vya kutosha sana. Ndio, na ukifika katika viwanja hivi kuna mabanda mbalimbali, lakini banda ambalo pengine ni namba moja kwa kutembelewa na watu wengi mara kwa mara ni banda la maliasili na utalii. Labda hiyo dhana pia ya maliasili na utalii imeshawishi zaidi watu kuja. Kwa hiyo tukifanya takwimu, basi watalii hapa kwa watalii wa ndani watakuwa wengi zaidi. Utashangazwa. Unaweza ukajiuliza labda kwa sababu mbuga ziko mbali ama ni nini, ila wizara imerahisisha kuwaleta wanyama, vitu vyote vinavyohusiana na maliasili na utalii, mbuga, kila kitu kipo hapa. Mfano ni huyu ndege hapa. Ukiingia ndani kuna zoo ya wanyama wale wa kweli kabisa, simba, chui na wengineo. Lakini huu ni mfano, huyu ni kuku ndege, na nyuma ni simba hapa. Wengine wanaishia hapa kupiga picha hapa, lakini wengine wanaenda kumuona simba mwenyewe. Huyu unaweza ukafikiria ni simba mwenyewe. Wataalamu wa masuala ya utalii na vyuo vyetu vinaendelea kufanya kazi nzuri zaidi kama hiyo hapa, namna hiyo. Lakini ukifika hapa utaingia ndani kukutana na ile macho kwa macho kumuona simba. Utajiuliza wamefanya nini mpaka wameleta hapa? Maswali yote yanajibiwa hapa Sabasaba. Sasa katika kutafakari hayo na mengineyo ya masuala ya utalii kwa ujumla hapa nchini, nizungumze na maafisa ambao wametoka katika wizara hii, lakini na taasisi mbalimbali zilizopo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Na tuna bahati kubwa sana kuzungumza na msemaji kwanza wa Wizara ya Maliasili na Utalii, Bwana Mapepere. Habari?
Salama kaka, tuko vizuri, salama kabisa.
Uko vizuri? Salama kabisa. Hongereni sana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kama ambavyo umesema mwenyewe kabisa.
Ni kama banda halitoshi sasa hivi.
Halitoshi, yani tuseme tu kwamba labda kwa statistics umesema vizuri sana kwamba kwa kadiri siku ambazo zilikuwa zikiendelea kumekuwa na mwamko mkubwa sana wa utalii wa ndani. Naweza nikasema tu kwa mfano, katika kipindi cha miaka mitatu ya serikali ya Mheshimiwa Mama Samia, ukiangalia statistics toka 20 ile 2021 mpaka 20, yani 20 mpaka 23, ile miaka mitatu ile ya serikali, ukiangalia takriban watu kama 700,000 tulikuwa tunapokea watalii au wageni wa ndani. Lakini sasa hivi katika kipindi hicho hicho takriban wageni milioni 2.
Milioni 2
Milioni 2. Kwa hiyo ukiangalia kwa statistics ni kwamba ni mara nne kwamba wageni wa ndani sasa hivi wamekuwa wengi.
ni mara 4.
Kwa hiyo kumekuwa na mwamko mkubwa sana sana sana,
Saba ni mara 3.
mara tatu tuseme. Lakini tuseme tu kwamba bila kumung'unya maneno, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, yeye ndiyo amekuwa kinara na amekuwa na maono makubwa. Ametoka ofisini, ameenda mwenyewe, amecheza ile filamu ya Royal Tour ambayo kwa kweli tuseme toka yani Tanzania nchi yetu tangu uhuru kitu hicho hakijawahi kutokea. Kwa hiyo tunasema sisi mama ni mwongoza utalii namba moja. Kwa hiyo maono ya mama yametufanya sasa sisi sasa tuweze kuimplement kwa maana ya utekelezaji. Lakini kama ulivyosema vizuri kwamba sio siri tena kwamba Sabasaba, yani Sabasaba maana yake maliasili na utalii, na concept nzima tunayosema ni kwamba sisi tunafanya uhifadhi wa rasilimali.
Bila shaka.
Ndio maana unakuta kuna taasisi zetu zote zinashiriki. Tunataka kuonyesha, kwa sababu utalii ni kwamba hakuna utalii bila uhifadhi. Kwa hiyo ndio maana unakuta sekta zote sasa kwa maana ya wizara zipo. Kuna sekta hapa ya wanyamapori, kuna sekta ndogo ya misitu, lakini kuna sekta ya utalii, kuna sekta ya malikale. Hizo sekta zote sasa tunaanza kwanza kufanya uhifadhi wa rasilimali, ndipo tunapata sasa byproduct yake, mazao yake sasa ni issue ya utalii. Na tunasema kwa mfano Tanzania tumebahatika sana kuwa na vivutio vingi, lakini hiyo ni kutokana na eneo letu lote ambalo tumelihifadhi. Sisi Tanzania theluthi moja nzima ya nchi hii ni maeneo ambayo yamehifadhiwa. Kwa hiyo theluthi moja ni eneo kubwa sana. Tanzania ina takriban kilomita za mraba 900,000, lakini 307,000 zote ni eneo ambalo limehifadhiwa.
900,000
Sasa watu wanapokuja hapa, wanakuja kutembelea, tunawafanya ni platform maalum kabisa kwa ajili ya na ndio maana tunakuwa na slogan yetu kwamba tumerithishwa tuwarithishe na watu wengine ili waweze kutunza hizi rasilimali, badala yake tupate fedha za kigeni.
tuwarithishe. Sawa sawa.
Lakini hapo hapo bila kusahau, kwa mfano tumezungumzia swala la utalii. Sasa hivi mikakati ya wizara, kwa sababu sasa hivi tunatangaza Tanzania kama destination. Ndio maana tunasema, tuna slogan yetu tunasema Tanzania unforgettable. Kwa hiyo tunaitangaza Tanzania duniani kama destination ya utalii. Na ndio maana tumesema sasa hivi, kwa mfano, kuanzia mwaka huu baada tu ya kufungwa hayo maonyesho, zoo hii itakuwepo hapa siku zote.
Siku zote
Kwa hiyo mgeni ana hiari, akifika Dar es Salaam asianze kuhangaika, anaweza akaja tu hapa. Ile zoo sasa itakuwa sasa ni mkakati endelevu wa kuja kuangalia wanyama. Hawa wanyama hawatahama,
bwana, yani kwa kifupi hawa simba ambao tunaona hapa Sabasaba, chui na wanyama wengine na ndege wanabaki hapa hapa.
watabaki hapa, watabaki hapa
Kwa hiyo kila siku utakuwa na utaratibu watu kuja kuangalia hapa.
kabisa.
Hiyo kitu kizuri sana. Umetupa exclusive nzuri.
Kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania wanyama wanabaki hapa, watu watapata fursa sasa ya kuja kuona wakiwa hapa hapa Dar es Salaam, wanatembelea, wanaona, badala ya kusema.
Okay.
Na hiyo ndio mkakati mkubwa ambao tumesema kwamba ni vizuri.
Sawa.
Yes.
Kidogo tumalize na kwa wewe, kwa sababu kuna mwingine atakuja hapo. Hebu niambie, Sabasaba imechagiza vipi ile shughuli za utalii wa kila siku sasa? Yaani baada hapa Sabasaba watu wanashawishika kwenda maeneo hayo ya uhifadhi, ama huwa wanasubiri tu Sabasaba ndio wanakuja hapa?
Kwanza sisi tuna wadau wetu, sisi tunafanya kazi na wadau mbalimbali. Kwa hiyo ukizunguka, kwa mfano, unavyoanza kwenda kwenye zoo, kwenda kuangalia kule kwa wanyama, unakuta kuna watu tofauti tofauti, wadau tofauti tofauti ambao tunashirikiana nao. Hapa kuna watu mpaka waendesha mahoteli wako hapa. Kwa hiyo kuanzia sasa, kwa mfano hapa ukifika leo hii unaweza kabisa unapata nini? Unapata package nzima ya kwenda Ngorongoro, ya kwenda Serengeti, ya kwenda kila sehemu. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo ni platform ya watu kuwaifanya waelewe vizuri vivutio vyetu tulivyo navyo. Lakini pia kuna swala zima la bei. Watu wamekuwa wakifikiria sana kwamba bei ni kubwa. Kwa hiyo sasa watu wote wale tumewachukua wako hapa. Ukifika hapa unapata taarifa sahihi ya nini kipo hapa, lakini katika nchi nzima.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni mkakati endelevu. Hata sasa hivi watu wamekuwa wakijiandikisha, wanakwenda kwenye hayo maeneo.
Ile tarehe 7 yenyewe unaweza kukumbuka ama ukajua angalau kwa kukisia watu wangapi wameingia kwenye banda.
Oh, yani sijui tuseme nini, kwa sababu jana kama ambavyo umeona jana mama ilikuwa Sabasaba. Jana watu mpaka watu walianza kupotea. Kwa mfano pale kwenye mlango wetu, lango kuu pale, tulichofanya sasa ilibidi tubadilishe utaratibu kabisa, kwa sababu ukiangalia yale makundi ya watu, tukasema hapa tunaweza tukatafuta kadhia nyingine.
Utaratibu ulibadilishwa pale.
Kwa hiyo sasa tulikuwa tulifanya utaratibu mzuri kwamba kundi moja linaingia mpaka linamaliza, linatoka, halafu tunakuja na kundi jingine. Takriban karibu makundi ya maelfu na mamia 15 yalipita hapo. Kwa hiyo tuseme tu kwamba kwa kweli kumekuwa na mwamko mkubwa, lakini tunatoa wito kwa watu wengi zaidi kuweza kutembelea, kwa sababu ni nini?
Sawa sawa.
Unapofanya utalii wa ndani unachangia. Kwa mfano sasa hivi takriban 25% ya mapato ya nje, foreign revenue, inatokana na sekta ya utalii.
Ya utalii.
Kwa hiyo huo ni mchango mkubwa sana katika uchumi wa nchi yetu.
Nikushukuru sana. Asante sana kwa brief hiyo.
Asante sana.
Ni kuhusiana na banda la maliasili na utalii, lakini na picha ya hali ya utalii hapa nchini sasa hivi. Msemaji wa wizara ndio alikuwa akizungumza hilo. Sasa ukiacha mbali msemaji wa wizara, wizara ina taasisi na idara zake. Maliasili na utalii wamewaleta wote hapa. Tuzungumze na angalau wawili tu kutoka bodi ya utalii, lakini wale masuala ya ekolojia vile vile, wahifadhi nao.
Wakati msemaji anaondoka pale, na sasa nizungumze na mtu wa bodi ya utalii hapo nchini na kisha mtu wa ekolojia hapo atafuata. Bwana Nasoro, habari yako?
Bwana, salama kabisa.
Hongera sana.
Nashukuru na nyinyi pia hongereni sana TBC kwa kazi nzuri mnayoifanya.
Asante sana.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa hiki ambacho amekisema hapa, naweza akasema kwa 80% nyinyi ndio mpo nyuma ya huu mwitikio wa watalii na nini, mnatangaza na mnafuatilia hayo mambo.
Ndio. Ndio, ndio. Ni kweli kabisa. Ndio. Ndio, ndio.
Zipo njia gani hasa mmezitumia ama kuongeza kuhakikisha kwamba masuala ya utalii yanazidi kuwa endelevu hapa?
Kwanza awali ya yote mimi nipende kushukuru kwa fursa hii ya kuzungumza na Watanzania. Kipekee kabisa kwa ufupi niwaambie kazi za bodi. Bodi ya Utalii ni taasisi ambayo kimsingi ya kiserikali ambayo imekasimiwa mamlaka ya kufanya shughuli za kimasoko, lakini pia na kufanya utangazaji wa vivutio vyetu ndani na nje ya nchi kwa upande wa Tanzania bara. Lakini tunashirikiana kwa ukaribu zaidi na wenzetu wa Zanzibar kwa maana ya Zanzibar Commission for Tourism. Katika kipindi hiki chote ambacho bodi imeanzishwa tumekuwa tuna mikakati mbalimbali ya kutekeleza shughuli zetu. Cha kwanza kabisa tumekuwa tuna mkakati wa kuhamasisha na wa kimasoko wa ndani, yani domestic and regional market tourism strategy. Lakini tumekuwa pia tuna mkakati wa kimataifa kwa maana ya international or foreign market strategy. Lakini pia tumekuwa tuna mkakati wa zao la utalii wa kiutamaduni, cultural tourism strategy. Lakini pia tumekuwa tuna mkakati mwingine wa utangazaji utalii kupitia njia za kidijitali. Lakini ukiachana na mkakati huo, sasa hivi bodi imejipambanua katika mazao mengine ya utalii ili kuendelea kuongeza hii hamasa. Na mazao hayo ni kama mazao ya utalii wa mikutano na matukio, ambapo kimsingi sasa hapa bodi inalenga tena hasa kwa hii bajeti ambayo imepitishwa juzi ya Wizara ya Maliasili na Utalii, tunaenda kuwa na events nyingi katika kalenda hii. Events hizi zinalenga kuleta audience au hadhira ya kimataifa katika taifa letu, tukitegemea kwamba hii itatusaidia kufikia lile lengo la kiserikali tulilowekewa la watalii milioni 5 kwa mwaka. Lakini ukiachana na hilo, kuna utalii wa meli tunaita cruise ship tourism. Sasa hivi bodi ipo katika hatua za kukamilisha makubaliano na bandari ya Tanzania kwa ajili ya kuweka gati ambayo sasa itakuwa inapokea meli za kitalii. Kwa hivyo katika mikakati hii sasa tumekuwa tuna shughuli nyingi tunazozifanya. Moja, tumekuwa kwanza tunatengeneza brand recognition ya Tanzania Unforgettable na kuipromote katika vituo mbalimbali vya habari vya ndani na vya nje. Lakini pia tumekuwa tukitumia njia za kidijitali kupromote vivutio hivi vya utalii vya hapa nchini. Lakini pia ukiachana na hilo kabisa, tumekuwa tukitumia traditional ways of marketing. Tunaandaa hizi brochures, leaflets, majarida haya mbalimbali ambayo yanatoa taarifa nyingi za vivutio vyetu katika mazao yote. Lakini kama ambavyo ametoka kuzungumza hapa mzungumzaji wa wizara, ni kwamba kimsingi trend ya utalii inaenda ikisogea siku hadi siku kwa wale watalii wa ndani na hata wa nje. Utakumbuka kabla ya corona Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo kidogo tulipata mtikisiko kidunia ule. Lakini baada ya pale, kwa jitihada ambazo zimeendelea kuwekwa na serikali ya awamu ya sita, sasa hivi tumevuka mpaka pale ambako corona ilikuwa imetukuta. Kutoka nje tu mpaka hivi ninavyozungumza tunapokea takriban zaidi ya watalii milioni 1.8. Lakini kwa watalii wa ndani kama ambavyo alitoka kuzungumza mzungumzaji, tumetoka kwenye watalii 700,000, sasa hivi tuko kwenye milioni 1.9, ambapo kwa ujumla inaleta 3.7. Unaweza kuona hiyo trend ya kuitafuta watalii milioni 5 namna ambavyo inakimbia.
Natafuta 1.3.
Yes, 1.3. Lakini pia kwa mwaka huu wa fedha ambao tunaenda nao, bodi tuna mikakati mikubwa ambayo Watanzania wakae tayari na watarajie huenda tukaenda kuvuka hata lile lengo ambalo tumeliweka, kwa sababu tuna mkakati wa kutangaza vivutio vyetu vya utalii kupitia vilabu vikubwa vya mpira duniani, wategemee hilo. Lakini pia tuna kitu tunaita influencer marketing. Tuna mikakati ya kutumia watu mashuhuri zaidi duniani katika kuhakikisha kwamba tunafikia yale masoko yetu mapya tunaendelea kuyaibua. Lakini mbali na hilo, kipekee kabisa tunaendelea kuimarisha mikakati katika yale masoko yetu, primary markets zetu zile ambazo tumekuwa tukizilenga kwa muda mrefu. Tunaenda kufanya road shows katika hayo mataifa, tukienda kuhabarisha kuhusu vivutio vya utalii vya Tanzania ili tuweze kuvutia wageni zaidi wengi. Lakini kipekee katika maonyesho haya ya 48 Ambayo yana kauli mbiu ya kwamba Tanzania ni mahali salama na sahihi pa uwekezaji na biashara. Sisi kama bodi tumekuja na mikakati miwili au tuna habari mbili kubwa za kuwafikishia Watanzania mbali na habari nyingine zote hizi. Habari ya kwanza kabisa kubwa ni kuhamasisha Watanzania kama ulivyotangulia kusema kwamba hiki wanachokiona hapa katika hii bustani ya wanyama hai iliyowekwa hapa ni sehemu ndogo sana ya kile ambacho wanaweza kwenda kukiona katika hifadhi zetu za taifa. Kwa hivyo tunawahamasisha kwenda katika hifadhi zetu na vivutio vingine vya utalii. Kwa nini mtu aende? Kwanza, gharama ni nafuu sana kwa Mtanzania kwenda kutalii.
Ndio.
Lakini mbili, kwa nini tusubiri wageni waje watusimulie kuhusu nchi yetu na uzuri wake na sisi wenyewe tusianze kuwa mashahidi wa hivyo vivutio? Kwa hivyo hiyo ni habari ya kwanza. Tunahamasisha domestic tourism. Tukiwa tuna utalii wa ndani imara, tutakuwa na utalii sustainable na endelevu. Lakini habari ya pili ni kuhusu onyesho letu ambalo sasa kimsingi linafanyika mwezi wa 10 kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 13. Onyesho hili linavutia mawakala wa utalii kutoka katika masoko yetu ya kimkakati duniani, ambapo serikali inawaleta ili waweze kuja kufanya biashara na hii tourism value chain ambayo iko Tanzania, kwa maana ya local suppliers ambao wako Tanzania, tour operator, travel agency, waje wakutane na wale mawakala ili waweze kupata biashara kubwa zaidi. Kwa hivyo tunawahamasisha waonyeshaji wote watembelee website yetu ya site Swahili International Tourism Expo kwa ajili ya kwenda kufanya registration, lakini pia kwa ajili ya kuanza kufanya booking na appointment za kukutana na wale wageni ambao tunatarajia waweze kuja.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Tumalize na moja mkakati ule ulikuwa umefanyika ni ile filamu ambayo mwigizaji mkuu ni Rais Samia.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Zaidi ya pale tukasikia kuna jambo jingine linakuja ambalo litabusti zaidi.
Ndio. Litabusti zaidi. Labda nianze kwa kusema kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada zile alizozianzisha, na jitihada zile kiukweli zimeanza kuleta matunda na Watanzania wategemee matunda zaidi ya hizi filamu ambazo viongozi wetu wanajitoa kwenda kuzicheza kwa ajili ya manufaa makubwa kabisa ya taifa. Kitu cha kuahidi Watanzania, kuna vitu vikubwa zaidi vinakuja zaidi ya vile ambavyo vinakuja katika mtindo wa filamu na documentaries ambazo tutazishare katika platforms kubwa kubwa zaidi duniani.
Sawa sawa.
Platforms kama Netflix, HBO, YouTube channels za watu mashuhuri kabisa duniani, ili watu waweze kuona uzuri wa Tanzania. Kwa hivyo Watanzania wa stay tuned, wakae kwa kutulia kabisa, nchi inaenda kufahamika zaidi na kutangazika zaidi duniani kwa hii mikakati ambayo tumeiweka.
Na hata watu wa nyumbani wale influencer, ukiacha mbali wale wakubwa wa nyumbani basi mtawagusa.
Kimsingi kabisa watu mashuhuri wa nyumbani hao ndo tutakaoanza nao kabla ya kuanza kwenda kwa wale wa kidunia. Kwa hivyo hata hao wa nyumbani watu wakae mkao wa kula.
Safi sana.
Ndio.
Nashukuru sana
Shukrani sana.
Bwana Nasoro kutoka TTB.
Ndio, ndio.
Umeongea mambo mazuri kabisa. Sasa tuzungumze na masuala ya ekolojia sasa. Mama Ana, jana tulizungumza kidogo pale.
Ndio, sawa sawa.
Kumbe ukiacha mbali misitu, kwamba tu picha hiyo ya misitu, labda vichaka na vinginevyo miti, pia kuna utalii wa namna yake. Hem, tufafanulie hilo.
Ya, upo utalii mwingine mbali na misitu, mbali na kuhifadhi misitu tu, lakini sisi tunaitumia ile misitu kuiendeleza kiuendelevu, na hiyo misitu tunaitumia kwa utalii ikolojia. Na tunaposema utalii ikolojia ni ule utalii ambao mtu unatoka nyumbani kwako unakwenda msituni, sehemu ambayo haijaharibiwa kabisa, sehemu ambayo utakutana na mandhari nyingine ambayo ni kama hali ya hewa nzuri, miti, unakuta wanyama. Lakini kule tofauti yake ni kwamba ndani ya hiyo misitu yetu tunayofanya utalii ikolojia hakuna wanyama wakubwa. Utakuta wanyama wadogo wadogo kama digidigi, utakuta nguchiro, utakuta na wadudu kama majongoo utaona kwa wingi, na vipepeo wako kwa wingi. Lakini pia kiko kivutio kikubwa sana ambacho ni ndege. Na ndani ya hiyo misitu sasa ndio sehemu ambayo watu wanaenda kufanya huo utalii ikolojia, wanatembea kule, wanaweza wakaweka makambi, wakalala msituni. Ni tofauti na sehemu nyingine kwenye utalii wa wanyama, kwa sababu kwenye utalii wa wanyama huwezi ukalala kule kwenye hifadhi, kwa sababu kutokana na hali halisi ya wanyama wakubwa. Lakini kule unalala ndani ya hifadhi na unatembea ndani ya hifadhi, na kuna pia wengine wanapenda kwenda kutembea peku ili kujiunganisha, wanasema ni attachment na nature. Yaani wanasema kwamba ukitembea kwa peku msituni au ukikanyaga nyayo zako kwenye ardhi ni kama unafanya masaji.
Kwenye nyayo. Unajua kama kwenye nyayo kuna nerves nyingi. Kwa hiyo mtu akitoka pale anajikuta yuko vizuri. Na katika hayo maeneo basi ya msitu ni eneo ambalo hali ya hewa nayo ni nzuri. Kwa mfano tunayo misitu takriban 23 ambao tunafanya utalii ekolojia.
Ekolojia 23.
23, misitu 23 nchini ambako tunafanya utalii ekolojia.
Okay.
Na ndani ya hiyo misitu basi huduma zote hizo zinapatikana, kwamba za kutembea msituni peku, kuona hivyo vivutio vilivyoko, na pia unaweza ukukuta maeneo mengine kuna mabwawa ambayo kule sasa watu wanatembea kwa kutumia mitumbwi, wanaita kayaking. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni nzuri kwa ajili ya kwenda kutembea. Lakini hayo maeneo pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais baada ya kuanzisha ile Royal Tour.
Royal Tour.
Kwa kweli tumeona ongezeko kubwa sana, imekuwa ni ongezeko limeongezeka mara tatu ya watu waliokuwa wanakwenda msituni kwenda kuangalia mandhari za msitu, na wanakuwa wanafurahia, wakienda wanaleta familia, yani mtu anarudi mara ya pili na ya tatu. Na kwa mfano hapa Dar es Salaam tunayo hifadhi ambayo inaitwa Pugu Kazimzumbwi, tunayo Vikindu na tuna maeneo mengine tunayosimamia Malikale ambayo ni Bagamoyo, Mji Mkongwe. Lakini haya maeneo ya Pugu na Vikindu ni maeneo ya msitu wa asili, na yale tunasema kwamba ni mapafu ya Dar es Salaam kutokana na kwamba yanachuja ile hewa ambayo ni chafu. Ni kawaida jinsi ambayo miti imeumbwa, inakunywa, inachukua hewa chafu alafu inapumua hewa ya oxygen. Kwa hiyo hata ukifika kule ndani ya msitu, hewa utakayokuta pale Kisarawe ambao ni umbali mfupi sana kutoka hapa Dar es Salaam ni tofauti na ambao utaikuta hapa ndani ya mji wa Dar es Salaam.
Sasa kwa tathmini yako ukiangalia kumekuwa na mwamko kiasi gani wa watu kwenda kwenye misitu, kwenye ekolojia huko?
Mwamko kwa kweli ni mkubwa sana. Watu wanakwenda, sio hata wakati wa weekend, watu wakati wa likizo, wakati wa mapumziko. Watu wengine wanaenda binafsi, wanaenda na familia zao, wengine wanaenda kufanya shughuli za harusi, wengine wanaenda kushuti picha za video za album zao. Umekuwa huo mwamko. Lakini hapa Sabasaba sasa katika hayo maonyesho ya 48 tumekuja kuhamasisha, kwa sababu sio watu wote wanaojua kwamba kuna hiyo fursa ya kutembelea misitu na kufanya huo utalii ekolojia. Tumekuja kuhamasisha Watanzania wajue kwamba yapo maeneo mengine mbali na yale ambayo ni ya wanyama, ambayo mtu unaweza ukaenda kwa kiingilio tena kidogo tu, shilingi 2000 tu kiingilio, unaingia msituni unafanya shughuli zako. Labda kama unataka kuingia bwawani ndio unaongeza shilingi 10,000. Lakini ndani ya hayo maeneo pia ziko huduma za chakula ambazo watu wanaweza wakazifurahia, wakala na familia zao, au hata kama ni vikundi wakafika pale wakafurahi. Kwa hiyo tunawahamasisha waje, lakini maeneo hayo pia tunawahamasisha watu waje kuwekeza maeneo mahoteli za hoteli ekolojia, sehemu ambazo watu wanaweza wakapata zile huduma za chakula na malazi.
Sasa.
Hayo maeneo yapo, na mtu mwenye fedha zake anaweza akawasiliana tu na wakala wa huduma za misitu Tanzania wakaenda kuwekeza, ambao tunaruhusu tu zile hoteli ambazo haziharibu mazingira na shughuli nyingine za kama za vinywaji ambazo haziharibu kabisa mazingira. Na maeneo hayo yako yametawanyika nchi nzima, sio kwamba ni hapa Dar es Salaam tu.
Sawa. Kuna mikakati mizuri sana ya kutunza hifadhi zetu kama mbuga na vivutio vingine vya kiutalii. Huko una neno gani kwa jamii juu ya utunzaji wa misitu hiyo na utalii wa ekolojia?
Kwa kweli wito wangu kwa jamii ni kwamba nawahimiza sana watunze misitu, kwa sababu misitu kwanza ndio kivutio kikubwa cha utalii ekolojia, na hiyo misitu sasa ndio inampa mtu ile hali halisi, yale mandhari mazuri ambayo mtu anaweza akayafurahia, ya baridi, ya viumbe wadimu, na sehemu ambazo yani mtu unaweza ukafika ukafanya ukalala msituni. Kwa hiyo kutunza msitu, na sio kwamba tu ni kwa utalii ekolojia, ni kwa ajili ya shughuli nyingine zote, kwa sababu misitu hiyo pia inatoa maji, na kama unavyojua ndani ya hiyo misitu tunayo maanguko marefu kuliko yote Afrika ya Kati na Mashariki, ambayo yana umbali urefu kutoka juu kwenda chini mita 235, yani kama viwanja vya mpira viwili na nusu ukiviunganisha kwa urefu. Sasa hayo maanguko yako ndani ya hiyo misitu ambayo tunahifadhi na tunafanya utalii ekolojia, ambayo haya maanguko yanaitwa ni Kalambo, yako mkoa wa Rukwa. Lakini pia tunalo ziwa linaitwa Ziwa Ngosi. Hilo ziwa lina ramani ya Afrika. Hiyo ukifika pale unaiona ramani ya Afrika kwa chini. Kwa hiyo ni maeneo ambayo yanavutia sana. Yaani ukifika pale hutaki kutoa macho kwa sababu ni kitu ambacho ni cha kipekee kabisa. Kwa hiyo maeneo kama hayo tunahitajika tuyahifadhi ili tusiyaharibu, na ili vizazi vinavyokuja viweze kuona Ile hali halisi ya mandhari na hali halisi ya dunia.
Okay, sawa sawa. Hongera sana kwa maelezo hayo na kwa hizo jitihada katika kufufua utalii ama kuhamasisha utalii wa ekolojia.
Asante sana.
Sawa sawa. Sasa tumalize na TTB hapa.
Ndio.
Mwamko huu wa watalii,
Ndio. Ndio.
turudi hapa nyumbani. Ilikuwa kama watu wanaona ni vitu vya kawaida, hawakuthamanisha kwamba kwenda porini, kwenda kwenye mbuga ni kitu chenye afya, ni kitu cha uchumi ndani yake.
Ndio. Sawa sawa.
Wakasema niende nikaone simba kwanza akinila, ama nikamwone nyani, pengine labda anakuja nyumbani, kuna mwembe, kuna nini na nini.
Sawa sawa.
Walivyo ama itakavyoongeza shughuli za kiuchumi hapa nyumbani Tanzania. Wakumbushe watu namna wanavyotakiwa kwenda mara kwa mara.
Mimi nashukuru sana kwa fursa hii. Nitumie fursa hii kwanza kuzungumza na vijana millennials. Vijana, we mwenyewe ni shahidi, tumekuwa hatuamini sana kwamba enjoyment au maeneo ambayo tunaweza tukapata relaxation ni maeneo ya vivutio vya utalii. Lakini nitumie nafasi hii kuwahamasisha, so long as ni Watanzania, gharama ni nafuu kabisa wao kusogea katika hayo maeneo. Tubadilishe uelekeo wa namna ya sisi kuwa tunapanga siku zetu za mapumziko. Kwa wale ambao wako Dar es Salaam, afisa mwenzangu hapa ameeleza kwa ukubwa zaidi, ametaja maeneo ya vivutio vya ecotourism ambako wanaweza wakaenda msitu wa Vikindu au Pugu Kazimzumbwi. Lakini pia maeneo haya ya hapa Dar es Salaam ambako tupo, kuna maeneo ya fukwe nzuri kama ambavyo tunafahamu nchi yetu imejaliwa eneo kubwa zaidi la fukwe. Kwa hivyo Dar es Salaam lina fukwe ambazo vijana wanaweza wakapanga safari zao wakatumia kucruise na boti kutoka nchi kavu kwenda katika visiwa vyetu vya Bongoyo na Mbudia. Lakini kitu cha pili, utalii ni fursa kiuchumi. Tumekuwa tukisikia mara kadhaa vijana ambao wamekuwa wakizungumza kuhusu habari za ajira. Watumie fursa hii ambayo sasa bodi inahamasisha wageni wengi zaidi kuja, wao kujiongeza kuanzisha makampuni ya utalii na uwekezaji mwingine kama migahawa, beach cottages, lodges na maeneo mengine ambayo watalii wanaweza wakafikia na wakatumia pesa. Vijana wanaweza kujiingizia pesa kwa njia hizo. Kwa hiyo tunaweza tukawa tumesolve mambo mawili kwa wakati mmoja. Watu wakapata maeneo ambayo wanaweza kujiajiri, lakini muda huo huo tukachange ule uelekeo wa namna ya watu kutengeneza ratiba zao za mapumziko kuja katika vivutio vya utalii. Kwa hivyo nitumie fursa hii kuwahamasisha wasogee katika maeneo hayo, na kama kutakuwa kuna changamoto za taarifa wasisite kutembelea website yetu, wasisite kutembelea peji zetu za katika social media, Instagram, Facebook, X, zamani Twitter, lakini na mitandao mingine kwa ajili ya kupata taarifa nzuri zaidi. Watu wanaamini maeneo kama vile Dar es Salaam hayana vivutio vya utalii, lakini vipo vingi sana. Mimi naweza nikakwambia hata vingine ambavyo Watanzania wengi wamekuwa wavifahamu. Kwa hivyo hizi platform nilizozitaja ni maeneo sahihi zaidi ya wao kwenda kupata taarifa hizi na wakasogea katika maeneo hayo.
Na social media hizo page zingine kuna maswali mule, huwa mna interact, mnajibu, mpo active
Yes, kuna maswali yapo, tupo active katika kujibu, lakini pia tunayabeba kwa uzito wake na upekee wake. Mtu akiuliza basi reply inakuwa ni haraka ili mtu aweze kupata kile anachokitaka bila kuchelewa. Ndio, bila kuchelewa kabisa, kwa uhakika, na majibu yanakuwa vizuri.
bila kuchelewa, na majibu yanakuwa mazuri kabisa.
Lakini kuongezea hapo pia, kwa wale ambao watakaokuwa wanakuja kutembelea katika banda hili la Wizara ya Maliasili na Utalii, sasa hivi tunachanganya mtindo wa utangazaji wa kizamani na wa kisasa. Kuna QR code imetengenezwa katika muundo wa ramani ya Tanzania ambayo ina taarifa zote kuanzia ramani ya vivutio vya utalii, program maalum ya Royal Tour, lakini mkakati na habari za vivutio vya utalii ambavyo viko kusini mwa Tanzania. Lakini tuna program maalum country video ambayo inaonyesha maeneo yote ya vivutio vya utalii ambavyo vipo Tanzania kupitia country video yetu. Kwa hivyo wakitembelea, mtu asisite akiwa na simu janja kutembelea banda la Bodi ya Utalii Tanzania, akaja akascan ili aweze kupata hizo taarifa kwa urahisi zaidi.
Sawa sawa, tumalize tena na msemaji, tumerejea tena hapa. Neno lako la mwisho sasa. Watu Sabasaba ndio inaelekea mwishoni hivi, lakini kwa ujumla katika swala la utalii nchini.
Labda neno la mwisho ambalo tunaweza tukasema ni kwamba sasa hivi Tanzania imebarikiwa sana kuwa na vivutio vingi vya utalii. Lakini wakati tunaenda kwenye hivi vivutio, ni vizuri sasa tutoke tuhamasike, kwa sababu kiongozi wetu mkuu wa nchi tayari ameshaonyesha, ametufundisha Nini cha kufanya? Kwa hiyo hamasa, tuhamasike, kwa sababu unavyokwenda kutembelea vivutio hivi ujue kwamba unaongeza mchango na thamani ya uchumi wako. Unavyotoa pale mchango, manake nini? Uchumi unaimarika. Sasa uchumi manake nini? Manake tunapata barabara nzuri, tunapata hospitali nzuri, tunapata pia shule nzuri. Kwa hiyo mchango sasa shime kwa sisi Watanzania wote tutoke, tuache ile mazoea ya siku za nyuma. Kwa mfano, sasa hivi watu kwa mfano mnaweza kwenda kule mkajiorganize, kwa sababu gharama sio kubwa, lakini zaidi sana kwa mfano hata sherehe watu sasa watoke waende kwa mfano baharini. Kwa mfano sasa hivi utalii, zao jipya la utalii kwa mfano wa bahari limekuja, kuna meli unaenda Mafia, kuna papa usingizi. Tanzania tumebarikiwa kuona papa usingizi, kitu kikubwa kabisa. Hawa ni endangered species ambazo hazipatikani sehemu yoyote duniani. Waende kule wakaangalie, waogelee na nguva, waogelee na papa usingizi, kuna bichi nzuri. Kwa hiyo mazao ni mengi, kumekuwa na mfumuko kabisa. Kwa hiyo wito tuseme tu kwamba watu waende watembelee, kwa sababu kwa mfano katika kipindi cha nyuma tu hapa tulipatwa na wimbi lile la COVID. Sasa ukipata COVID kwa mfano, wageni wa nje wanaogopa kuja ndani, lakini kama sisi wenyewe tutatoka, tutakwenda kule kutembelea, manake sisi wenyewe tunaweza uchumi wetu ukawa unaimarika kwa sisi wenyewe kujenga uchumi wetu. Lakini kubwa zaidi ambalo tusilisahau ni moja, ni vizuri tukashiriki kikamilifu katika kuhifadhi rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu nchi yetu ametujalia.
Tujalia. Sawa sawa.
Watu wengi duniani hawajaweza kuwa na rasilimali hizi ambazo Tanzania tumejaliwa kuwa nazo. Kwa hiyo tuzilinde, kila mmoja aone kwamba ana wajibu wa kulinda na kuhifadhi kwa ajili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Na ndio maana tunasema sisi kama Wizara ya Maliasili na Utalii ni kwamba tumerithishwa, tuwarithishe wengine.
Tuwarithishe. Asante sana. Una jambo hivi kwa sekunde hivi kadhaa.
Asante sana.
Labda mimi katika kumalizia kabisa, ndugu mtangazaji, nilikuwa na mimi nipende kutumia fursa hii shime ni waombe wale wadau wetu wa utalii kuanzia tour operator, travel agency, makampuni yote ambayo yapo katika mnyororo wa thamani wa utalii ya ndani yatembelee website yetu ya Swahili International Tourism Expo kwa ajili ya kwenda kufanya registration. Mwaka huu tunatarajia kuwa na mawakala wa biashara za utalii zaidi ya 120 na waonyeshaji wa ndani pia zaidi ya 120. Kwa hivyo watembelee website yetu, waende wakafanya registration. Mfumo ni rafiki kabisa. Kwa kufanya hivyo, moja, kwanza tunawaletea platforms ambazo wale wengine ambao wanakuwa hawana uwezo wa kusafiri kufata yale masoko kule yalipo, tunayaleta sasa nyumbani. Kwa hivyo watumie fursa hii kuja kujitangaza na kuhakikisha wanapata biashara.
Sawa sawa.
Lakini mbili, platform hii ya site ni miongoni mwa majukwaa yetu makubwa kabisa tunayoyatumia kutangaza brand image ya Tanzania Unforgettable, kama kiongozi wangu hapa alivyokuwa ametangulia kusema.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa hivyo nipende kutumia fursa hii kuwahamasisha wadau wa utalii kujiunga na sisi katika onyesho letu litakalofanyika kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 13 mwezi wa 10, ambalo litatanguliwa na jukwaa la uwekezaji litakalofanyika tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka huu.
Sawa. Asante sana.
Ndio.
Na ni maafisa hao wa masuala hayo ya utalii, wa uhifadhi kwa ujumla. Wizara ya Maliasili na Utalii, banda lao lipo hapa na taasisi zake vile vile zipo na idara mbalimbali, wakizungumza picha nzima kuhusiana na utalii hapa nyumbani Tanzania, wakisisitiza kulinda masuala ya ekolojia, uhifadhi kwa ujumla, mbuga zetu. Hizi ndiyo alama ya Tanzania. Kuna vitu ambavyo dunia hakuna zaidi tu ya Tanzania, lakini vikitusaidia katika masuala ya uchumi kama unavyofahamu ama ulivyoelezwa hapa. Ila kubwa zaidi wamekueleza mpango wao kwamba swala la mbuga humu ndani katika banda la utalii kuanzia mwaka huu hawa wanyama hawataondoka na wengine wataongezwa hapa. Kwa hiyo mkazi wa Dar es Salaam na maeneo ya jirani, ukitaka kuweza kuangalia wanyama hawa wa porini watakuwepo hapa kwa siku zote. Kwa hiyo ni wewe tu wamekusogezea mbuga hapa. Karibu sana katika banda la Maliasili na Utalii hapa Sabasaba, lakini tuendelee kufuatilia mambo mbalimbali ya habari na taarifa zinazohusiana na utalii, na si pengine bali ni hapa hapa Tanzania Safari Channel. Enjoy nature ya Tanzania katika mwendelezo wa vipindi mbalimbali, makala na mambo yote yanayohusu utalii. Mimi ni Halid Ganga na kwa niaba ya timu nzima hapa iliyoleta matangazo haya nikushukuru sana na kwa heri kwa sasa.